Kwa wenye umri chini ya miaka 18, tafadhali cheza kiasi.
Harufu ya utuli.
Ni matumaini yangu kwa wale wote wadau wetu mmeamka salama usalimini. Inawezekana unatamani kuijua ama kuisikia sauti yangu na kutaka kujua naendeleaje. Mimi jamani naendelea vizuri, wala siko ICU na wala sipo hospitali yoyote, bado naendelea kupumua kwa uwezo wake Jalali. Na vile vile nataka nikujuze tu msikilizaji ambaye unatusikiliza hivi sasa, unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo TZFM, na bila kusahau ukatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Instagram, na vile vile katika upande wa TikTok. Kama kawaida, hiki ni kijora cha Bongo FM kwa Dar es Salaam, tunapatikana 90.0. Naizungumzia saa 5 tayari zimeshaondoka dakika zake 7. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kabisa kunisikiliza. Mimi naitwa Mami Originali Mariam Mwamigomba, hilo la kwanza. Lakini ukiniangalia ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu ukawa subscriber mzuri, basi ukiniangalia kichwani msikilizaji sina hata panki. Hatari! Ukiniangalia ndugu yangu, ngozi yangu inaendelea kushaini na wala simpi tabu anayeuza vipodozi. Zaidi ya kunishauri tu kwamba labda nisitembee kwenye jua. Lakini na vile vile nataka kuzungumza na yule ambaye inawezekana kabisa ukifika umri kama wangu, wallahi ngozi yako inaweza kuwa kama vile pipa la kangara. Lakini yote 9 10, msikilizaji, nakualika hapa na nakaribisha hapa ndani ya Mitetemo ya Pwani. Anaitwa Hanifa Maulidi. Kwa mara ya kwanza kabisa wimbo huu nataka kusema ilikuwa ni mwaka 2016. Naomba nikufundishe kila wimbo huwa una mwaka gani. Lakini wimbo wa kwake huu Hanifa Maulidi ni mwaka 2016. Naweza nikasema ni wimbo wake wa kwanza kwa kujitegemea, lakini ni wimbo wake wa pili kwa sababu mara ya kwanza kabisa aliimba na Dar es Salaam Modern Taarab. Napata kukukumbusha tu msikilizaji ambaye unanisikiliza. Sasa basi nataka nikwambie leo Nyakanga. Nataka nikwambie leo Nyakanga, acha nikuchezeshe msondo. Lakini kabla sija kuchezesha msondo, nataka nikuvalishe nepi. Wanasema mtoto ya kwake nepi. Lakini yote 9 10 nimeamua kukupa makavu live, wala si kwa madongo. Nikisema nimeamua kukupa makavu live, na maanisha ya kwamba hapo sasa unapoambiwa pua kama nazi ya mdondo. Haya ni maneno msikilizaji, unaambiwa siku zote utanisemea wapi wewe? Mimi Mariam Mwamigomba nina majeshi kila upande. Hapo sasa kibaya zaidi unaambiwa mji umeuvamia na wala si wa rika lako. Lakini haitoshi ndugu yangu, dakika zake 10 tayari zimeshaondoka ndani ya kijora kama kawaida. Nataka nikwambie siku zote unaambiwa wa kwanza kuona jua ni wa kwanza tu, lakini kama uliwahi kuliona jua wewe wa kwanza, basi tutakalishana chini. Anaitwa Hanifa Maulidi, naomba niachilie burudani hii hapa, alafu nitarudi tena kwako msikilizaji ambaye unanisikiliza hivi sasa. Ila nataka nikwambie utanisemea wapi wewe, maana mwenzako nina majeshi kila upande. Na siku zote bahati haitafutwi ngende wala kwa utapitapi. Nitarejea tena. Ukikuta wenzako wameinama nawe inama, na ukikuta wenzako wamekaa nawe kaa, na ukikuta wenzako wamechuchumaa nawe chuchumaa. Lakini umekuta wenzako wamekaa unataka kukimbia. Nataka niulize tu kwamba unapotaka kukimbia, nakuuliza tena na tena, unapotaka kukimbia tayari umeshaagana na nyonga ama hujaagana na nyonga? Haya.
Unaambiwa siku zote kamkosoe Maliki, maana aliyenipa utu uzima huu ni Maliki.
Nipe
Na nataka nikwambie ndugu yangu, ukifika kama miesi utakuwa kama pipa la kangara.
yote nilope
Dakika ni 22 toka pale saa 5 kamili za asubuhi.
nacho.
Tunaendelea mpaka pale saa 8 msikilizaji za mchana. Lakini hiki ni Kijora msikilizaji, mengi ambayo tulikuwa nayo tutakuja kukujuza hapo baadaye.
Sitaki. Sitaki na yangu mniache. Yote nilopewa nimeyapokea, ila nachopewa mnanichukia. Sitaki. Sitaki na yangu mniache. Sitaki. Sitaki na yangu mniache.
Harufu ya uturi. Tanga, waja leo warudi leo.
Waja leo ondoka leo eh.
Upepo mwanana na muziki wenye ladha ya dunia mpya. 89.7.
Na majeshi kila upande,
Kila upande nina majeshi kila upande ndugu yangu, utanisemea wapi wewe? Anakuambia anaitwa Mwanne Othmani.
twikende wala kwa utapitapi wewe.
Hehe. Lo. Wapi Ida Adams?
Thabiti Abduli, mkono wa mwanaume, piga besi lo, acha wakupandie dau.
Acha leo nikucheze msondo.
Acha
Nyakanga wako nimeingia leo.
na kati ya Sound Crafters.
Wewe, hey. Hapo sasa unapoambiwa nina majeshi kila upande ndugu yangu ndani ya Dar es Salaam hii. Utanisemea wapi mie mtu mzima? Na ndio maana nikakwambia mtoto ya kwake nepi. Unaambiwa kabla Nyakanga sijaingia nikasema nikuvalishe nepi.